Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tuna mkurugenzi Cecilia. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Toka amekuja Cecilia hatujasikia ugomvi baina ya mwenyekiti na mkurugenzi, wala mkurugenzi na madiwani, wala mkurugenzi na watumishi. Lakini toka ameingia Cecilia sijasikia amegombana na watu. Watumishi wake tu anaokaa nao hapa, zaidi ya kuwaelekeza misingi ya utumishi, nini wanachotakiwa kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumempata Solomon Itunda, mkuu wetu wa wilaya. Lakini toka amekichukua kile kiatu, amani ya wilaya ya Songwe ipo. Sasa basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niende moja kwa moja na madiwani, naomba mniunge mkono. Shule yetu hii inayojengwa nyuma ya polisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, twende tukaipe Cecilia Kavishe Secondary School. Lakini pia ile sekondari inayojengwa pale Iseche, twende tunaipeleka kuwa Solomon Itunda Secondary School.
Fursa hii kuita majina mbalimbali, lakini tunasema mama huyu halali anakesha huku na huku, lakini hakuna icon ambayo akiondoka tutaendelea kumheshimu, kwa kuwa kuna milioni 500 ziko pale. Naomba baraza hili mama huyu akaheshimishwa, akapewa ile shule ikaitwa Kavishe Secondary School. Hata kama akiondoka kwenye mji huu atakuwa tutaendelea kumkumbuka pamoja na kazi zake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi ninaomba kabisa tusipepese macho. Kama wametufanyia vizuri, tukatengeneze kumbukumbu hata vizazi vijue, lakini bado watumishi wengine wataokuja wataona zile alama. Wakiona alama watauliza, hii mmeita Kavishe kwa ajili ya nini? Watapata historia na wenyewe watachapa kazi kutamani na wenyewe wapate alama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliona na mimi niseme hayo. Mama, tunakupongeza sana. Sisi wengine tumekaa tunakuombea. Kwa kipindi hiki miradi inayoendelea kwenye eneo langu, lazima niwaombee wasimamizi kwamba mama nakuombea sana, mradi uende vizuri ili kesho na kesho kutwa watu watakumbuka.
Lakini tumepata hapa katikati Itunda na Kavishe. Tuna shule mbili tuwape. Wametuunganisha hawa mwenyekiti. Hatuna jinsi ya kupepesa macho, wametuunganisha. Naomba niwashawishi wenzangu madiwani kwa sekondari hizi, sekondari mbili hizi tuchague Kavishe na Itunda, waweze jamani. Naombeni sana ndugu zangu, wametuwezi, wametufanya nini. Asante mwenyekiti.
Sisi wote tunajua shughuli anazofanya Kavishe, hakuna sio tambua. Kituo changu cha afya Ifenkenya, nilipenda hata kwangu tutamuita kituo cha afya Kavishe, wakikubali naweza nikafanya hivi, kwamba kwa heshima ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya ni halali yake.
Sawa.
Mimi nilikuwa na shauri kabisa kwamba Kavishe anastahili kupewa jina ili kuacha kumbukumbu ndani ya wilaya ya Songwe kwa mambo aliyotufanyia.
Ndio.
Asante.
Nakushukuru sana. Uitwaji wa haya majina kwa viongozi au watu maarufu lazima kuwe na jambo ambalo ni kumbukumbu. Kwa hiyo mheshimiwa, niwaombe hawa watu wanafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Nimewaambia juzi nilitoka Mbeya, nimechelewa pale, gari ilikuwa na marekebisho kidogo, tumeondoka Mbeya saa 4, tumefika pale Mbala saa 6 usiku. Nafika Iseche kwenye saa 6 kama na robo, wala ningempita sikuwa najua. Nikakuta magari yanaunguruma na mitambo iko pale, wamewasha na taa. Nikasema lazima nipitie hapa, kuna wenzangu. Kwenda pale namkuta mkurugenzi saa 6 usiku, bosi ana kesha. Tunampa enzi gani? Tunamwenzi kwa lipi? Lazima tumpe heshima yake. Naye ajitambue kwamba Wanasongwe wanathamini mchango wangu. Kule Mkwajuni, kule Kikuyuni kule, mheshimiwa Mkwajuni, wewe mwenyewe shahidi. Ulisema huyu mama tumpe maua yake, alikuwa na kesha mpaka amekujengea shule nzuri kabisa. Na hili baraza ndio ni maamuzi na mambo yote ya mwisho yanayopita hapa kwao. Nazi ikaanzia kijiji, kaja kata, ikaja baraza lina maamuzi ya kushauri. Mheshimiwa Itunda yuko hapa na ukamwambia siku zote mheshimiwa. Mama wa watu huyu mnyenyekevu kabisa huyu. Tusimpe heshima kwa nini? Kwa mimi nakubaliana na mawazo ya wajumbe. Na wote naomba tukubaliane. Ni heshima tu. Naye ajisikie kwamba wana Mkwajuni, wana Songwe wameniheshimisha kwa sababu ya utumishi nao watumikia utumishi uliotukuka. Hali kadhalika Mheshimiwa Itunda, lazima tukupe heshima. Ni kiongozi uliyeiweka wilaya hii katika mstari ulionyooka.
Kimborokoto iitwe Cecilia na ile ya pale Iseche ile ya mkoa iitwe Itunda. Kuna mtu anapinga?
Za kuweka majina kwenye shule hizi zipo kimaandishi, nafikiri Afisa elimu yupo. Mimi niombe azimio liendelee kuwepo, lakini lazima tuende tukaangalie zile taratibu. Kwa hiyo nafikiri nitakupa jibu wewe kama wewe binafsi baada ya kukaa na hao wataalamu.
Sawa.
Niliona hilo niliongea.
Sawa.
Mkurugenzi amesema kuna michakato mingine huko mbele itaendelea, lakini heshima ambayo mmetupa si jambo dogo. Waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kutoka kwenye kata 18 pamoja na wale waheshimiwa madiwani wa viti maalum kukaa kwa pamoja, kutujadili, kufanya tathmini ya kazi zetu, kupima mahusiano yetu na baraza hili la madiwani pamoja na wananchi wa wilaya ya Songwe. Lakini leo mmeamua sasa kutekeleza yale mliokuwa mnayasema kwa viongozi pamoja na wananchi wa wilaya ya Songwe kwa vitendo. Nashukuru binafsi kwa kunipa heshima hii. Heshima ninyi waheshimiwa madiwani mmedhamiria kwa moyo wenu wote kutupatia mimi na mkurugenzi wangu. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa mimi kama Solomon, lakini nawaahidi upendo. Asanteni sana.